Watu saba, lakini hawa watu wa saba kuwe na watu watatu ambayo walio na hekima, mtu mcha Mungu na mtu mwema. Kama hutajua, kama hutadai, in the book of Acts 6:3, let it be a morning prayer, let it be the night prayer, let it be a journey scripture. Ama let it be a journey scripture. Wakati wote ukitoka mahali, let Act 6:3 iwe ndio guideline yako. Oh God, I pray, help me to get three people. People who are full with wisdom, people who are good, and people with spiritual field. Let it be your prayer. Let it be your driving scripture. Kuna wakati tunaitaga driving scripture, meditating scripture, and there is direction scripture. Those are the scripture that needed in your life. One, driving scripture. Scripture ya mwongozo. Naitwa driving scripture, ati ukiamuka hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. That is the driving scripture. Another one nimempatia Act 3:6, hata Act 6:3. Oh God, give me three people. Wherever that I go, I get people who are wise and people who are good and people with a full spirit. Utapata hiyo. That is what we call driving scripture. Driving scripture. Unapata ingine ambayo inaitagwa direction scripture. Direction scripture. Direction scripture, waweza kuwa mahali umechanganyikiwa. Na ndio hiyo tutasoma, na ndio somo la leo. Direction scripture, this is the direction scripture. Psalm 68 mistari ya 20 inasema ya kwamba kwangu mimi,
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Amen.
Amen.
Tushike hapo. We mahali pote ukichanganyikiwa, you have a scripture that we call direction. Wewe unajua Mwathani kuri we no mũhaka arĩkũhonokia. Watu wote wakiongea baya, wewe kwako Mungu ni lazima akuokoe. Hallelujah. That is Psalm 68. Na ndiyo somo la leo ya kwamba kwetu sisi Bwana ni Mungu wa kuokoa. Kwa hivyo mashida ikuje, this is my direction scripture. Na ndipo utapata, hutasahau na scripture. Direction scripture. Unasimama hivi, baragarika na guruku itaanguka. Deuteronomy 8:17. Jina la Bwana lipewe sifa. Unapata ya kwamba una shida, huyu mtu anatoa nguvu aje? Lakini kuna nguvu inampeleka. Kuna hali ya mwelekeo, ana neno la mwelekeo. Haleluya. Hata kama umletee nini, ana neno la mwelekeo, ana neno la muongozo. Hata umuzime, ana neno la muongozo. Na ndipo unapata hata ukienda kwa media, uende kwa ukihojiwa, utaulizwa what drive you to reach that there? What drive you to become like this? Ni lazima uulizwe na mtu. Wale wanahojiaga, ni nini kinakupeaga mwongozo ndio ushinde? Nawe Mkristo, ni nini kinakuongozaga ndio usikate tamaa? Ni lazima ukue na driving scripture, then you have another one called direction scripture. Na direction scripture ndio ina motivate mtu. Unapata kwetu Mungu ni Mungu wa kuokoa. Urware hata ugojeke, unasema kwangu Mungu ni Mungu wa kuokoa, na kwa mkono wake hatafanya niende kwa mauti. Hallelujah. Praise the living God. Kuna mtu naongelesha. Kuna scripture ingine inaitwa protection scripture. Protection scripture. Wewe unajua umeondoka, si umeenda? Sasa umeachia mali yako nani? You need to have a scripture. You need to have a scripture to protect your family, to protect your children. Wewe ni pastor, wewe umeacha kwenu Gishagi, umejenga nyumba, umeenda, umeondoka. Nini utaenda kuiuliza hodi? Inaitwa cover up ama protection scripture. Na iko wapi? Katika kitabu ya Psalms 27.
Zaburi mlango 27 mstari wa kwanza wasema.
Soma 3.
3 yasema hivi: watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
God bless you. Nimeacha huku. Mmoja atajaribu kuguza vitu zangu hivyo. Watenda mabaya.
Ha, wakija kunikaribia watatoroka wenyewe wasikie kama ni mlanyasi. Ama Hallelujah. That is cover up scripture. Na ni lazima ukihubiri, ni lazima ukiwa nani, kama we ni Mkristo, hufai kusoma Bible yote. Soma Bible yote, lakini chagua zile zinafaa zako. Tutasoma neno la msingi la leo katika Psalms 68 mistari ile ya 20.
Ya 20.
Tusome tumalize somo la leo.
Zaburi 68 mstari wa 20 wasema, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana.
Hebu turudie tena, kila mmoja aishike.
Semeni, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini
Ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini sina Jehova Bwana.
zina Jehova Bwana. Mungu kwetu sisi
Mungu kwetu sisi
ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini
ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini sina Jehova Bwana.
zina Jehova Bwana.
Amen. Juu hiyo neno ni lako. Sasa Mungu kwetu sisi, Mungu kwangu mimi. Sasa nataka we proclaim as your scripture. 1, 2, 3.
Mungu kwangu mimi ni Mungu wa kuniokoa, na njia ya kutoka mautini ina Jehova Bwana.
Mungu kwangu mimi, Mungu wa kuokoa. Amen. Tunapata? Hebu iweke na hapo. Unajua kuna mauti, waweza kuwa kuna mauti, kuna aibu, kuna magonjwa, kuna distraction. Nataka hiyo neno ambaye liko kwako. Ngai waku amwitikia. Hiyo ni neno la ujasiri. Ngai waku. Unasikia? Kuna wakati unaona mtu amesimama anasema, fanya vile unafanya. I know my God. Ukisikia mtu amefika hapo, wewe achana na yeye. Hata umurani. Sawa, laani na Mungu wako, lakini najua wangu. Mungu kwangu mimi ataniotoa katika mauti. Nataka kumpee ujasiri wa Mungu. Watu wa Mungu, msisituriagwe. When you take your God serious, God will take you serious. When you take his name and his word serious, I promise you, he will protect you seriously. Psalm 68 mistari ya 20. Sasa nataka ikue yako. Mungu kwangu mimi.
Mungu kwangu mimi.
Hata mahali pale uko nyumbani, mahali pale unanipata. Aha, sema hivi. Mungu kwangu mimi, Psalm 68:20. Mungu kwangu mimi ni Mungu wa kuniokoa.
Ni Mungu wa kuniokoa, na njia za kutoka mautini.
Na njia za sina Jehova Mungu wangu. Amen. Kwa hivyo wewe mahali pale ulipo, wewe Mungu kwako ni Mungu wa kukuokoa. Kwa hivyo hata hatari ikujaje, una courage ya kwamba huyu Mungu ataniokoa. Na njia ya kutoka kwa madeni, njia ya kutoka kwa magonjwa, njia ya kutoka kwa aibu iko na Mungu tu. Hata kama watu mamilioni moja unawasimamia tu, unasema Mungu kwangu mimi ni Mungu wa kuniokoa. Hii nitatoka na hii nitatoboa, juu mkono wake ni yeye. Aminieni neno la Mungu. Unaiweka Psalm 68. Sasa sijui ni mambo gani inakusumbua. Andika kwangu mimi. Aha.
Mungu kwangu mimi ni Mungu wa kuniokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana.
Hallelujah. Aha. Aha. Amen. Nawatuma kwa biashara zenu, nawatuma mahali pote mtaenda. Museme hivi, Mungu kwangu mimi ni Mungu wa kuokoa. Aha, na njia ya kutoka mautini, njia za kutoka kwa madeni, njia za kutoka kwa hasara, njia za kutoka kwa hii shida, siko na Jehova, naye ataniokoa. Pokeeni neema hivyo mwendapo kutolewa katika kila taraja ambayo yote mko naye. Oh, haleluya. Bwana bariki na akawasaidie.